Waziri wa Viwanda na Biashara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuhitimisha hoja ya mkataba wa Marrakesh. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nishukuru sana Kamati ya Viwanda, Biashara na Mazingira kwa ushirikiano walioipa wizara yangu katika mchakato mzima wa kuandaa azimio hili mpaka kufikia bungeni leo hii. Nawashukuru sana Mheshimiwa Suleiman Sadik Murad, Kanali Masudi pamoja na wajumbe wote wa Kamati ya Viwanda, Biashara na Mazingira. Lakini pia nimshukuru sana Naibu Waziri Engineer Stella Manyanya, Katibu Mkuu, Mkurugenzi wa COSOTA na wataalamu wote kwa kazi nzuri walioifanya katika maandalizi ya azimio hili la mkataba wa Marrakesh. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niwashukuru sana Chama cha Wasioona wakiongozwa na Mwenyekiti Luis Benito pamoja na Emmanuel Simon katibu. Ninawashukuru sana kwa kufika kwenye bunge letu tukufu kushuhudia azimio hili muhimu sana kwa walengwa wetu, ndugu zetu watu wenye ulemavu nchini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nishukuru sana Naibu Waziri dadangu Stella Ikupa, Mheshimiwa Balozi Venance Mwamoto, dada Amina Morel, kaka Ali Salehe wametoa mchango mkubwa sana katika kusukuma azimio hili liweze kufikia hatua muhimu ya leo. Nawashukuru sana waheshimiwa. Lakini pia niwashukuru waheshimiwa wabunge wote waliochangia, waliotoa ushauri na wale ambao hamjachangia, wote najua mnaunga mkono hoja hii. Tunawashukuru sana kwa niaba ya ndugu zetu watu wenye ulemavu, nawashukuru sana kwa kuunga mkono hoja hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi nimekuja kushukuru kwa sababu hoja hii haijapingwa na mbunge hata mmoja, zaidi ya kutoa maoni, ushauri, na tumeelekezwa na Kamati ya Viwanda, Biashara na Mazingira pamoja na michango ya waheshimiwa wabunge kwamba mara tu baada ya kuridhia itifaki, basi tujitahidi sana marekebisho ya sheria ya COSOTA yafanyike haraka iwezekanavyo ili ndugu zetu walengwa waweze kunufaika na itifaki hii. Na sisi kama serikali ushauri huu tumeuchukua, tutasukuma kwa nguvu ili mapitio ya sheria hizi yaweze kufanyika. Lakini kulikuwa kuna konsani ya copyright kwa mwandishi wa awali pale ambapo maandishi yake yanahamishwa kwenye muundo wa nukta nundu, kwamba copyright yake, mambo ya intellectual property atapoteza ile haki. Lakini nipende kuwaondoa wasiwasi waheshimiwa wabunge, kuhama kwa machapisho kuna hama pia na copyright ya author. Kwa jambo hili nitaka kuondoa wasiwasi, copyright inahama pamoja na muundo wa machapisho. Na pia Mheshimiwa Ali Saleh kama alivyopendekeza, tuna fursa ya kujifunza kutoka kwenye nchi ambazo tayari zimesharidhia. Kwa hiyo tutaangalia best practice kwenye hili pamoja na mengine ili kuhakikisha mapitio ya sera na sheria yanakizi kiu na nia ya kutaka kuhakikisha mkataba huu unawasaidia ndugu zetu wasioona. Jambo lingine ambalo ningependa kulitolea maelezo ni swala la ushirikishwaji wa wadau. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato mzima tumeshirikisha wadau kikamilifu, na kwa mara nyingine niwashukuru sana ndugu zetu upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wadau wote kupitia COSOZA wametupa maoni mazuri sana ambayo yamepelekea kukamilika kwa mchakato wa kushirikisha wadau na kuleta azimio hili hapa bungeni. Lakini pia tutahakikisha itifaki, maudhui ya itifaki yanatafsiriwa katika Kiswahili ili yaweze kupatikana kote nchini kwa walengwa wetu, pamoja na swala zima la Tanzudata kama ilivyoshauriwa. Kuwa na Tanzudata ni muhimu sana kwa sababu kutatusaidia kuwahudumia walengwa wetu vizuri. Kwa hiyo jambo hili nalo tumelichukua, tutalifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nashukuru kwa kunipa nafasi hii tena na naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Waheshimiwa Bunge, sasa nitahoji kwamba azimio la kuridhia itifaki ya Marrakesh inawezesha upatikanaji wa kazi zilizochapishwa kwa watu wasioona Wenye uoni hafifu au ulemavu unaofanya mtu kushindwa kusoma wa mwaka 2013, the Marrakesh Treaty to Facilitate Access to Published Works for Persons Who Are Blind, Visually Impaired or Otherwise Print Disabled, MVT 2013. Wanaafrika waseme ndio na Wasiafrika waseme sio. Wabunge wote wameafiki kwa pamoja. Nawapongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa maazimio haya yote matatu ambayo yamepita leo kwa muda mwafaka. Sasa nipende kuambia tu kazi zote zilizopangwa za leo za bunge zimekwisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa wepesi wa kufanya kazi yetu kwa haraka na kwa uadilifu na kwa uaminifu mkubwa sana kwa taifa letu. Naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.